KTN leo wikendi, karibu tena. Furaha na nderemo imesheheni katika kijiji cha Matapato kaskazini mwa kaunti ya Kajiado baada ya kuteuliwa kwa mwakilishi wadi kijana Abraham Osoi mwenye umri wa miaka 23 alichaguliwa licha ya kupiga kampeni zake kupitia pikipiki. Husna Hassan anaarifu zaidi.
Eneo la Matapato, kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya maeneo ya kaunti hiyo ambapo wakazi wengi ni watu wanaotegemea ufugaji. Ila jamii hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile kiangazi na hususan uongozi usioleta mabadiliko bora katika eneo hilo. Ni matumaini makubwa kati ya wakazi hawa ambao wamemteua kijana Abraham Osoi kulingana na tajiriba yake na wala si kwa kushawishika kihela. Mwaniaji huyu aliuza sera zake kupitia pikipiki licha ya kiangazi kilichoko, huku akitoa shukrani kwa wakazi wa Matapato kwa kumsaidia kutimiza ndoto yake. Osoi alikiuka vizuizi vya kimila, kwani katika mila ya Wamasai mwanamume ambaye hana bibi hawezi kuongoza. Yeye alizidi kupiga kampeni zake mpaka alipooa.
Nilikuwa natembea na pikipiki mahali refu refu. Hii wadi yetu ni kubwa sana. Wakati natembea kwa pikipiki, ikiniishia mafuta napitia kwenu, mnanipatia malazi na mambo mengi ambayo mmenitendea. Ningependa kushukuru sana. Nilipewa majina mingi kawaida tu na zile za siasa, kijana mdogo, hana boma, hana kitu. Mpaka wengine walikuwa wananiambia huna bibi, hauwezi ongoza.
Osoi ambaye ni mzaliwa wa eneo hilo amekulia na kusoma hapo. Pia ana shahada ya uhasibu kutoka chuo kikuu cha KCA. Amemiminiwa sifa kedekede na wanaomzunguka wakisema ni mtu mcha Mungu na mwaminifu. Kwa mujibu wa mwalimu wake wa shule ya msingi Sara Nabiso, ameweza kudokeza kwamba mheshimiwa huyu amekuwa mwenye nidhamu na mwerevu shuleni, jambo ambalo limechangia ushindi wake kwa kiwango kikubwa.
Amekuwa mwanafunzi mzuri, mtiifu, mwenye bidii, na hata hapo awali alikuwa ni kiongozi kwa sababu amekuwa kinara wa darasa, kiranja wa darasa kuanzia akiwa darasa la 4 hadi hata wakati alipohitimu darasa la 8.
Wakazi wa eneo hilo sasa wamemtaka kutimiza ahadi alizozitoa pasi na uoga, mapendeleo na uvivu. Husna Mohamed, KTN News.
Iko nejia.
E.
Ena ake.